Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kuonekana kwamba kinataka kufanya kongamano ambalo limekuwa likileta uharifu ama uvunjifu wa amani ya nchi katika jiji la Mbeya. Ukikumbuka kwamba serikali kupitia kwa polisi wao walikuwa wametoa ufafanuzi kuhusiana na kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakasema kwamba hairuhusiwi kuweza kufanyika kwa kile ambacho inasadikika huenda kwa kauli ambazo zilikuwa zimezungumzwa na katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia baraza la vijana wa Bavicha. Sasa kukawa kuna utata mkubwa sana hapo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, huku kila mmoja akionekana kwamba amekuwa akitupilia macho kwa ukaribu zaidi kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya polisi pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hii leo pia kupitia kwa Askofu Benson Bagonza ambaye ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri KKKT Diocese ya Karagwe, yeye ameweza kuzungumza na vyombo vya habari akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea mara baada ya viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanachama wa chama hicho, wanaharakati na wanahabari kukamatwa na jeshi la polisi maeneo mbalimbali nchini. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza askofu, amesema ninaona kuna players wengi hapa kukamatwa kwa viongozi wa Chadema. Mimi siwezi kulaumu polisi peke yao, siwezi kuwalaumu msajili wa vyama vya siasa, siwezi kulaumu kamati ya chochote. Mimi ninaona ni muunganiko wa kundi kubwa la watu wanaofikiri kwa njia moja, wanaofikiri tulifanya makosa kuamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, na niliwasema kule Zanzibar kwa wakati wa mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, kuna watu wanatamani wakilala wakiamka asubuhi wakute vyama vyote vimetoweka, nimebaki chama kimoja. Sasa ninadhani wametuchelewesha, wanatuvurugia nchi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yameweza kuzungumzwa na huyu Askofu Benson mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, hususan kwenye kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao lilitarajiwa kuweza kufanyika siku ya Agasti 12 mwaka 2024, lakini likaingia dosari mara baada ya viongozi wao wakubwa wote kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi, huku akiweza kusambazwa kwenye vituo mbalimbali nchini kwa ajili ya kuweza kuzuia hilo kongamano lisiweze kufanyika. Sasa ni kusomee maoni ya baadhi ya watu hapa akiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza sema ukweli sio usiopingika. Mwingine sema na huu ndio ukweli ulio wazi na machungu kwao wasiopenda mabadiliko. Mwingine anasema ameni, huu ni ukweli na wasikie lile ambalo limezungumzika. Mwingine anasema kwamba mtumishi ana maneno ya busara, amazing, agombee uongozi, nitampigia kampeni. Mwingine anasema vyama vyote vya upinzani vinapaswa kuiga wimbo mmoja tu pale wanapokuwa na chama tawala CCM, na wimbo huo ni katiba mpya ni siasa. Hayo maridhiano hayana matokeo chanya kwa wananchi na haya upo uhai wowote wa upinzani zaidi ya kujua morali ya wapinzani na kuzidi kuwachelewesha kufika. Mwingine anasema kwamba anaunga mkono sio vyama vya siasa tu, wanatamani hata CAG asiwepo wala TAKUKURU, wanatamani awe huru kufanya watakavyo. Mwingine anasema watakuelewa wenye akili ndogo sana. Mwingine anasema huyu naye asiyekamatwa ni nani? Mwingine anasema asante mtumishi wa Mungu kwa hicho ambacho umeweza kukizungumza. Mwingine anasema hivi watumishi wengine wapo wapi? Nchi ina makanisa zaidi ya 1000, lakini tunaona watumishi kama wanne tu wakikerwa na dhuluma za ubakaji wa uhuru wa press na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine anasema kwamba wale wa matumbo yaliyohamia kichwani sijawahi ona wakija kupinga hili. Mwingine anasema kwamba mimi ninachoona hapa hakuna haja ya kuwa na vyama vya upinzani Tanzania, kuwe na chama kimoja tu. Kama kuna fikra ya ukombozi basi itoke kwa wananchi wenyewe. Mwingine anasema kwamba huu ni ukweli mtupu, kwa hiyo tunahitaji kila mmoja kuweza kuona Basi anaweza kuchagua tubaki tu na chama kimoja kuliko haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hayo ni maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuzungumziwa na askofu mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na tija kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakiendelea kuchangia. Mtu mwingine sema unatosha kwa maneno yako hayo ambayo umeyazungumza, maana tumeona kwamba kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiingilia katikati kuhusiana na haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa watu wengi pia wamekuwa wakionekana wanachangia maoni yao kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ya tarehe 11 mpaka siku ya tarehe 13 ambapo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe ambaye pia na yeye aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi mara baada ya kuweza kufika katika jiji la Mbeya kwa ajili ya kuweza kufahamu nini ambacho kimeendelea baada ya viongozi wenzake kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Kumbuka kwamba msajili wa vyama aliweza kuzuia kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kile ambacho inasadikika huenda ndio kilichosababisha kongamano hilo na viongozi wa chama cha Chadema kuweza kuingia matatani ni pamoja na kauli ya Twaha Mwaipaya iliyokuwa inasema kwamba tarehe 12 siku ya vijana duniani tunaenda kuweka hatima ya nchi ya Tanzania, na kila mmoja pia amekuwa akionekana kwamba amekuwa akishindwa kuelewa ni hatima ipi. Hata jeshi la polisi lilikuwa limekuwa na utata mkubwa sana kuhusiana na hiyo hatima ambayo ilikuwa inaenda kuwekwa na vijana wa Chadema. Sasa hiyo pia ikawa imeibua mambo mengi sana, ambapo kauli nyingine ilikuwa nasema tupo serious sana na jambo hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tunakwenda kuacha uteja wa serikali vijana wa Kitanzania na kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jeshi la polisi pia liliweza kuandikia barua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likiwakataza kuweza kufanyika kwa kongamano hilo na kusema kwamba kufanyika hivyo kunapelekea kuweza kuona wao wana dhamira ambayo ni tofauti na kuweza kuwasilisha hilo kongamano. Kila mmoja amekuwa akitafsiri tofauti na vile ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikiendelea, huku wengine wakisema kwamba lingefanyika tu tuone, je, wao dhamira yao ilikuwa ni ipi? Ni kuweza kufanya kile ambacho kilikuwa kimedhamiriwa wao kama wao kufanya hivyo, ama kuna uhalifu mwingine ambao ulikuwa umepangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uweze kufanyika. Kwa kila mtu alikuwa haelewi ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.